Mbunge wa Dagoretti Kusini Dennis Waweru, mbunge wa kuteuliwa Johnson Sakaja na seneta wa Nairobi Mike Sonko wameapa kukubaliana kuhusu ni nani atakayepeperusha bendera ya Jubilee katika kiti cha ugavana wa Nairobi. Wabunge hao pia wameapa kuzika tofauti zao za kisiasa kwenye kaburi la sahau kwa umoja wa chama cha Jubilee.
And achieve to implement.
Tukiachana na hayo ni kuwa baraza la kudhibiti janga la ukimwi nchini limewasihi viongozi wa kidini kusaidia katika vita vya kupunguza maambukizi ya ugonjwa huo miongoni mwa vijana wadogo walio katika likizo ndefu ya masomo. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa ripoti maalum, mkurugenzi wa baraza hilo Nduku Kilonzo amesema kuwa kanisa lina nafasi bora kuwafikia Wakenya wengi ikilinganishwa na mbinu zingine zote zile. Na huko Kisii, mmiliki wa jumba la ghorofa 13 lililoporomoka mapema juma lililopita na kuwaua watu 9 na kuwajeruhi wengine 44 ameagizwa kujisalimisha kwa polisi ili kuandikisha taarifa. Kwa mujibu wa kamishna wa kaunti ya Kisii Kula Hache, Jeremiah Matoke ambaye ni mwenye jengo hilo alikosa kufika kwenye kituo cha polisi cha Kisii hii leo kama alivyotarajiwa na badala yake kumtuma wakili wake. Hata hivyo, Jeremiah anatarajiwa kufika kwenye kituo hicho Jumatano wiki hii. Na hatimaye tuvuke mipaka hadi huko Marekani ambapo Rais mteule Donald Trump amekariri azma yake ya kuwarudisha makwao takriban wahajiri haramu milioni 3 wanaoishi nchini humo kinyume cha sheria, akiwataja kama tishio kwa usalama wa Marekani. Trump amesema hayo kwenye mahojiano yake ya kwanza kabisa na runinga ya CBS 60 Minutes tangu kuchaguliwa kwake. Iwapo atafanya hivyo, basi atakuwa amempiku mtangulizi wake Barack Obama aliyowahamisha wahamiaji milioni 2 waliokuwa wakiishi nchini humo. Nelson Ogalo, Citizen Nipashe.